Daniel Aaron, mko tayari kufunga ndoa hii takatifu? Wewe pamoja na Beatrice Mushi, mko tayari kuoana kitakatifu mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu? Mkiashiria upendo, amani na utulivu katika ndoa yenu. Je, mko tayari?
Tuko tayari kuoana. Mimi pamoja na Beatrice tupo tayari kwa pamoja.
Tupo tayari mchungaji, tupo tayari kuweza kuoana, mimi pamoja na Daniel.
Aliyeliunganisha Mwenyezi Mungu, hakuna binadamu ambaye anaweza kulitenganisha. Kwa hiyo mimi nawataka mkaishi kwa amani, mkaishi kwa upendo katika ndoa yenu hii takatifu, mkapate kumwomba Mwenyezi Mungu kila wakati akawapatie nguvu. Mnapojiona kwamba mnataka kuteleza, mshirikishe Mwenyezi Mungu katika jambo lenu. Hata mimi na mama mchungaji huwa tunapokuwa katika majaribu tunamwomba Mwenyezi Mungu na anatuvusha katika majaribu. Kwa hiyo Daniel pamoja na Beatrice, naibariki ndoa yenu na nataka mkaishi kwa amani, upendo, mkapate kupata watoto wengi wengi zaidi katika hii dunia, kama tulivyoamriwa na Mwenyezi Mungu, tuzae tuijaze dunia. Basi na neno la Mungu likapate kutimia katika maisha yenu. Daniel na Beatrice, mkapate kuwa ngao ya mshikamano katika familia zenu. Basi nawe Daniel, nakuuliza, uko tayari kumwoa Beatrice Mushi awe mke wako wa ndoa katika shida na raha, taabu na dhiki, mateso na furaha, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha? Je, uko tayari?
Niko tayari mchungaji.
Nawe Beatrice, nakuuliza, ni zamu yako. Je, uko tayari kumpokea Bwana Daniel Aaron awe mume wako wa ndoa, wa shida na raha, taabu na mateso, dhiki na furaha, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Nipo tayari mchungaji.
Hatimaye rafiki yangu leo imetimia. Nafurahi sana kuona siku hii muhimu katika maisha yenu. Nenda kamtunze Beatrice. Rafiki yangu, tumekuwa marafiki wa muda sana, umekuwa kama ndugu sasa. Nafurahi sana siku hii ya leo ya kwako muhimu mimi kuwepo kama best man wako. Daniel, umekuwa sasa, karibu chamani.
Nafurahi sana Victor, hatimaye nami siku yangu imetimia. Asante sana, asante kwa kuniandalia ili ua nimelitoa katika ofisi yako. Bila kuja katika ofisi yako ina maana nisingepata ua. Asante Dani. Hongera sana, hii ni siku muhimu sana kwenu. Hongera sana, karibu chamani shemu wangu. Asante shemeji yangu, asante kwa kuja, asante kwa kuwa na mimi hapa karibu. Asante sana. Natumai kwamba Beatrice atajifunza mambo mengi kupitia wewe. Asante shemeji.
Hongera sana Beatrice. Nakumbuka siku ambayo nilipata matatizo kwa siku ya kwanza. Wewe ndo ambaye ulikuwa ni nesi pekee na ulinihudumia kwa upendo kabisa. Asante na hongera sana kwa siku ya leo. Hongera sana. Karibu chamani Beatrice. Nafurahi kupata rafiki ambao nao wameingia chamani. Unajua katika haya maisha hauwezi kuwa katika ndoa alafu ukawa na marafiki ambao hawako katika ndoa. Mnakuwa mnaongea vitu gani sasa? Mimi nimefurahi sana. Asante Beatrice. Karibu chamani kwa mara nyingine. Asante sana Catherine. Asante kwa kuja. Asante kwa kunisapoti katika siku yangu hii muhimu. Naikumbuka ile siku. Na wacha nikuibie siri kidogo. Kabla sijaolewa na Daniel, nilikuwa nampenda sana Victor mume wako. Kipindi hicho Victor nilikuwa sijui kama ana mpenzi. Nilitamani sana Victor aweze kuwa mume wangu, lakini haikuwa hivyo. Mungu alikuwa hajaandika hivyo. Na nilikuja kuangukia katika mikono ya Daniel. Siku ambayo umeolewa, nimesikia umeolewa, nilitamani hata nijimalize kwa sababu namna ambavyo nilikuwa nampenda Victor. Lakini nilijiuliza, je, hili ni kusudi langu? Mwenyezi Mungu hajaamua iwe hivyo. Kwa nini mimi nalazimisha vitu viweze kuwa katika upande wangu? Na ndipo Nilipoingia katika maombi nikampata Daniel. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Nimejifunza kwamba sio kila kitu ambacho unadhani wewe kinaweza kikawa cha kwako ni cha kwako. Kila mtu mtu wake katika haya maisha. Na najifunza mengi sana kupitia wewe Catherine, na natambua kwamba nitaendelea kujifunza zaidi. Asante kwa kuwa dada kwangu, asante kwa kuwa rafiki, asante kwa kuwa mke mwenzangu, kwa sababu mimi na wewe sasa ni mtu kama na mke mwenzie. Daniel na Victor ni mtu na kaka yake, na mimi na wewe ni mtu na mke mwenzio. Hatuna ubaya. Nakupenda sana Catherine, ubaki na moyo huo huo, uendelee kututia nguvu na kututia moyo wengine. Furaha yangu ni furaha yako. Nimefurahi sana nyinyi kuweza kuunganika. Hayo yaliyopita yote ni sindwele. Mwenyezi Mungu kila mtu amempangia mtu wake. Mimi nimefurahi sana Beatrice kwa ajili yako. Karibu tena chamani kwa mara nyingine.
Shemeji hongera, ukanitunzie rafiki yangu. Najua rafiki yangu anapenda kula kula sana, ukapike madikodiko. Daniel amepata mke. Hongera Beatrice, wewe ni mfanyakazi wangu, ni shemeji yangu. Ni zaidi ya mfanyakazi, umekuwa ndugu sasa. Karibu chamani, chama chetu ni kikubwa sana. Karibu sana.
Bosi, nakushukuru sana kwa sababu bila wewe nisingekutana na Daniel. Wewe umeniletea mume. Asante bosi wangu. Asante sana. Nimeshakaribia chamani. Nafahamu kwamba nitajifunza mambo mengi kupitia nyinyi. Napenda sana mahusiano yako wewe pamoja na Catherine. Mmekuwa mfano wa kuigwa na mimi natambua nitapita katika nyayo zenu. Asante sana bosi wangu Victor. Mwanangu, nafurahi kukuona namna ambavyo unahudhuria katika dawa zako. Hongera. Nafurahi pia kuona namna ambavyo Catherine amekubadilisha, umekuwa ni mtu mpya. Catherine abarikiwe sana, na atakapopungukiwa Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi na zaidi. Mwanangu, najua ulikuwa umekata tamaa, lakini sasa hivi umepata mwangaza mpya wa maisha yako. Endelea kutumia dawa na tuendelee kuishi kwa matumaini. Sawa mwanangu, na mimi niko hapa kama mama yako, nitakusapoti wakati wote Helen ambao utanihitaji. Nimefurahi sana wewe kuweza kubadilika na kuwa Helen huyu ambaye uko sasa hivi. Nakupenda sana binti yangu. Mama, hata mimi nimefurahi pia. Catherine amebadilisha sana maisha yetu. Amenyanyua kampuni yetu, ametufanya tumekuwa na maisha mazuri. Ule ubaya ambao tulimtendea nao ametusamehe. Mama, namwombea heri sana kwa Mwenyezi Mungu na baraka tele. Na mimi sasa hivi naishi kwa matumaini na nina nguvu mpya. Na yeyote ambaye anaishi na ugonjwa kama niliyokuwa nao mimi, na msi asikate tamaa, atumie dawa na ataendelea vizuri, ale vizuri, balance diet, na mambo kwake yataenda vizuri. Mimi nina nguvu mpya na nimezaliwa upya, mama yangu. Asante mama na wewe kwa kuwa pamoja na mimi. Victor mume wangu, nafurahi tumeweza kumuunganisha kila ambaye alitakiwa kuunganika. Nafurahi tumeweza kuwa na amani katika mioyo yetu. Nafurahi kwa sababu mimi na familia yangu yote tumepatana. Nafurahi pia kwa sasa hivi maisha yangu ni mazuri. Siko kama Catherine wa zamani. Ninachotaka kuwaasa wale ambao waliopoteza tumaini kama nilivyokuwa nimepoteza mimi, mambo yanawezekana. Sio kwamba leo hii hauna kitu chochote ukafikiri kila wakati utakuwa hivyo ulivyo. Leo unaweza ukawa house girl, kesho ukawa boss. Kikubwa ni kuto kukata tamaa na kutumia nafasi pale inapowezekana ama inapokuja. Mimi katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kama haya yote mazuri yangenitokea, lakini Mungu ni nani? Nimepitia haya yote mazuri na wewe pia unaweza ukapitia. Somo kubwa hapa duniani ni kuto kukata tamaa. Mimi Catherine Victor nakwambia usikate tamaa. Kila kitu kinawezekana, utapata tu wa kukushika mkono, na ukikosa, Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia ambayo wewe utapita ili ufike. Nawapenda sana, na hii ilikuwa stori yangu.
The House Girl. Nimepitia mambo mengi sana, nimepitia changamoto nyingi sana, lakini nimeweza kuzivuka na leo hii niko hapa. Nina kampuni yangu na ninaendesha vitu vyangu mimi mwenyewe, lakini mimi nilipata mtu wa kunishika mkono, ni mume wangu Victor. Na wewe pia utapata. Ukikosa, ipo njia nyingine, usikate tamaa. Ni kweli kabisa, Catherine.
Na nataka niwaambie wale wote ambao wanapitia changamoto kwa wakati huu wasiogope. Changamoto zipo na zinaweza kutatulika. Kikubwa ni wewe mwenyewe kujipenda, kujitia moyo na kuwa tayari kuweza kusaidika pale inapotakiwa kusaidika ama unapopata nafasi ya kusaidika. Catherine nilimshika mkono na alikubali kujishika. Kwa hiyo hata wewe utakapopata wa kukushika mkono, kubali kujishika. Usione changamoto ambazo unazipitia ukajua leo ndo mwisho wa maisha yako. Hapana, kesho ipo, leo itapita na kesho itakuwa mpya tena. Mimi nafurahi kuweza kutizama movie hii kuanzia mwanzo wa tamthilia hii ya katuni mpaka hapa tulipofika. Nawapenda sana.
Mume wangu Victor. Nami leo naifunga chapter hii ya House Girl. Naifunga movie hii ya House Girl. Namtakia kila mmoja ambaye katika moyo wake amepondeka kwa namna moja ama nyingine akapate kupona. Huu ndo mwisho wa tamthilia yetu ya House Girl. Asante kwa kusikiliza stori yangu ya House Girl. Kila kitu kinawezekana. Narudia tena, kila kitu kinawezekana. Leo unaweza ukawa house girl, kesho ukawa ni bosi. Na usishangae mambo hayo yatakapotokea. Haijalishi umesoma, haijalishi haujasoma. Kikubwa ni wewe namna gani ambavyo unajituma. Asante sana. Catherine na waaga, na hiyo ndo ilikuwa stori yangu. Nimefurahi sana kuweza kuwepo na nyinyi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa stori hii.